Bila kupoteza wakati, tungependa kutambua uwepo wa wageni. Kama tuna mgeni katikati yetu, kama hatuna mgeni, pengine umekuwa mbali na sisi kwa muda mrefu, na kukaribisha uweze kutusalimia. Ninaona dada yetu leo ametutembelea. Karibuni, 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 karibuni. Hata kama wewe si mgeni, lakini haujakuwa mahali hapa tangu Januari.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Wasionijua, naitwa Elizabeth Mazera. Nina mwezi mzima sijafika katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna tatizo ambalo limenipata. Nilikuwa na wifi yangu ambaye ndo mama, manake pale nyumbani sina mama, yeye ndo alikuwa kama mama. Nilikuwa nikija hapa akiwaambia wamama anaenda hospitali kuangalia mgonjwa, alikuwa na ugonjwa wa kansa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la kumshukuru Mungu ni kwamba alikuwa ameokoka. Tumekuwa kule nyumbani mwezi mzima, manake pesa zilikuwa zimeisha kwa sababu yule ugonjwa. Tukawa hatuna pesa, ikabidi awekwe mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu tumekuwa pamoja pale, alikuwa watu ameokoka na watu tunafanya ibada na tunaendelea na ibada. Tunakesha na ibada. Tunashukuru Mungu ametutia nguvu mpaka nimeweza kufika katika nyumba yake siku ya leo. Ni hayo machache na Bwana awabariki.
Amen. Karibu dada yetu, uje tusalimie. Karibu, karibu, karibu. Tunakupenda na upendo wa Yesu. Huwa ninafurahia wale wenye huwa hawasahau pale wametoka. Ninahisi kumuinua Bwana. Ninahisi kumshukuru Mungu kwa matendo makuu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu waje mbele. Leo nimetembea na familia yangu.
Tall man.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, ni muda mwingi. Nilisema nitakusurprise daddy, ningoje kijana amalize form 4 ndio tuje. Na amemaliza juzi, nimemchukua tumerudi jana, kuamkia jana, na tumesema leo tufike. Nashukuru Mungu amekuwa mwema, ametulinda, ametuhifadhi. Niliwaambia twendeni ukashukuru mahali ambako ulikuwa dedicated. Amen. Nawapenda. Ninawapenda. Nasikia kunyenyekea mbele ya Bwana. Nashukuru. Nikiwa Bahrain bado tunamtumikia Mungu. Na nashukuru nilitoka hapa kama mtoto nikiwa tu na jina, lakini namshukuru Mungu leo hii nimerudi kwa nyumba ya Baba nikiwa ni Evangelist Max Miller. Amen.
Praise God. Jina ni Walcott
Walcott
Kibagadi. Kama venye mmesikia, ni juzi tu ndo nimemaliza form 4. Namshukuru Mungu amenilinda.
Amen.
Haikuwa rahisi, lakini nimegharimu mkono wake tu.
Amen.
Mimi sina jina, ni Kibagadi tu hivyo.
Praise God.
Amen.
Jina langu ni Joshua. Mimi ni ndugu yake Walcott Kibagadi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rebecca Malesi. Nimefanya mtihani wa grade 6. Huyu ni mamangu na ndugu yangu. Nimeokoka.
Karibuni sana. Karibuni sana. Walcott, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni furaha, ni furaha. Ukiona mwenye umeenda kubeba ukimtoa nje, anakuja na kwambia amemaliza form 4. Si ni furaha? Eh? Yaani mimi ile furaha niko nayo, sijui. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama mimi ninahisi hivyo venye ninahisi, na dadia nasikiaje? Jamani, ni furaha. Ni furaha kulea mtoto na uone amekuwa na anamtumikia Mungu. Hakika huwa inatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, nadhani hakuna mwenye tumeacha nje.
Kuna mwenye tumeacha? Karibuni. Karibuni, karibuni. Mwenye tumeacha nje. June, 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 kujeni mtusalimie. Njoo useme hi. Kuja useme hi, uende ukae kama unaona
Ama inue mkono huko huko tu. Inua tu mkono hapo basi.
ni sawa. Inaeleweka. Inaeleweka, inaeleweka. Kwa wakati wako ikifika utakuja usimame. Hata utasikia dukuduku mwenyewe uje usimame. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa matangazo. Kama sijakosea, siku ya Jumatatu huwa ni siku ya ambayo hakuna mambo mengi, lakini ukiwa na nafasi yako unaweza kuja mahali hapa ukachukua funguo pale New Stanley, ukaja ukaomba ukamwabudu Bwana kulingana na vile atakuongoza. Jumanne ni siku ya ushirika kwa wamama wote kuanzia masaa ya saa 8 hadi saa 10 hapo. Kwa hivyo kama wewe ni mama uko nyumbani, hata kama umeshikika, lakini wakati ule tafuta wakati kuwa na nafasi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu huwa wanatupita masaa ya swala yakifika, anakwambia anafunga duka anaenda kuswali. Wacha na sisi tuige hiyo desturi, tujue ya kwamba kuna wakati inafaa tumtengee Mungu na hayo mengine yatatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Basi Jumanne ni siku ya wamama, Jumatano ni siku ya maombi, kama ukiwezeshwa kufunga na kuomba. Jioni saa 12 watu wanakutana mahali hapa ni kwa ajili ya kukutana pamoja ili kuomba. Na pengine kama umewezeshwa umefika mapema, venye watoto sahi wako nyumbani, saa 11 ikikupata unaweza kuja mahali hapo ukachukua ufunguo mahali pale na ukaja ukamwabudu Bwana na Mungu atakubariki. Na haya maombi ni ya watu wote, si ya wazee ama wamama peke yake, hata vijana. Mmefunga sasa mko nyumbani, wacha kupoteza muda mwingi na simu, wacha kupoteza muda mwingi na TV. Tafuta Mungu, kuja ongea na Mungu. Usiseme hata hapa kwenye simu kuna Biblia. Ni urongo. Ukiwa na bundles hapo, Phoenix itakuletea message. Ikikuletea message utataka kujua ni nini kinaendelea. Itakuondolea hiyo attention yako kwa Mungu. Chukua Biblia hii inaitwa hard copy. Chukua hard copy, achana na soft copy. Chukua hard copy, soma Biblia. Usiseme hata kwa simu iko. Simu unaweza kuwa unasoma kukaingia message ambayo itakudisrupt kabisa na ikakufanya attention yote ikapotea. Lakini wacha tumtafute Mungu, maana yeye amesema tunapomtafuta anapatikana. Basi Jumatano ni hivyo. Alhamisi ni ushirika kwa watu wote. Ni ushirika wa watu wote. Si mtoto, si mzee. Kama wewe unapatikana, tafadhali fika kwa ushirika. Na ukifika hapo ukijipata ni wewe uko peke yako, sifu, abudu, omba, jitolee neno wewe mwenyewe na Mungu atakubariki. Hautatoka bure. Mimi nishawaijaribu na sikutoka bure. Kwa hivyo wewe nawe kama una nafasi, ukifika hapo ukijipata uko peke yako, fanya yote na Bwana atakubariki. Ijumaa pia ni siku ya maombi ya kanisa kwa watu wote, kila kitengo. Wewe jua kwamba Jumatano na Ijumaa ni siku ya maombi. Tunakutana hapa masani hayo hayo ya jioni baada ya shughuli zako, ama pengine umepata nafasi hapo katikati, unaweza kufika mahali hapa, ni kwa ajili ya maombi. Kisha funguo utazipata pale shuleni, unaomba, ukimaliza unaregesha na unafuata shughuli zako. Kama jioni inakuwa kwako si sawa, unaweza kutafuta masaa yako yale ambayo yatakuwa yanaingiliana na wewe. Usiseme Mungu yuko mahali popote. Ndiyo yuko mahali popote, lakini kuja katika nyumba ya Mungu, kuja uabudu mahali hapa, utaona mabadiliko katika maisha yako. Jumamosi ni siku ya usafi. Kama unaweza, uko na nafasi, fika mahali hapa. Hiyo pia haijakuwa specified, haijaambiwa usafi ni wa wamama peke yake. Hata vijana ukifika hapa usafi uko mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kule juu sisi huwa hatufiki, lakini wewe kijana kama umejitoa umekuja siku hiyo, tutakwambia hebu tukungutie vumbi kule juu, maanake sisi hatufiki. Hatuwezi panda hizo viti. Naweza panda nikaanguka na ikawa ndio ni hivyo. Lakini wewe kwa sababu ni kijana bado uko na nguvu, ukija utakukungutia macobwebs, utatutolea tolea hayo manyasi ya vindege.
Utakuwa umefanya jambo. Kwa hivyo usikae nyumbani. Jumamosi ni siku ya usafi asubuhi na jioni. Kwa wale wenye mazoezi, tunakuja hapa kuanzia masaa ya saa 10 kwa ajili ya mazoezi.